Sisi kwa sisi ninaye kama fundi wake kwa muda wa miaka kama 13 niko naye na nimeshirikiana naye vizuri kwa muda wote, na hata safari ya kwenda Njombe mimi ndio nilikuwa naye na amenifia akiwa mikononi mwangu. Kwa maana hiyo nikiwa fundi wake na kazi tulikuwa bado hatujamaliza, lakini nina shukuru kwa kushirikiana naye mpaka kufika wakati huu. Endesha gari mwenyewe mpaka kufika Njombe, na Makambako tulipumzika kama masaa mawili hivi, akasalimia ndugu jamaa, na baadaye tulifika Njombe vizuri. Tuliondoka tarehe 20 na tukafika pale tarehe 21, 22 mpaka tarehe 28 ndo kidogo mzee alianza kutetereka, sukari yake ilipanda ikafika 26. Ilivyofika sukari 26, basi ilibidi tumpeleke hospitali wamshushe sukari. Basi walimshusha sukari, baadaye tukapiga simu akaongea na mama vizuri, baadaye tukarudi naye. Kurudi naye siku hiyo akashinda vizuri mpaka jioni. Lakini kufika jioni tena muda kama wa saa 7 hivi usiku, hali yake ikawa tena imetetereka. Nikawapigia simu ndugu zake, nafikiri mume wa Velo, ndugu zake ni watoto zake. Basi tukampeleka hospitali. Tukampeleka hospitali ya kwanza, baadaye wakamwekea drip na baadaye alikuwa ameishiwa nguvu. Kwa hiyo nilikuwa na kazi ya kumbeba tu mgongoni kumuingiza kwenye gari. Baada ya kutoka hapo wakasema tumpeleke hospitali ya mkoa. Baadaye nikampigia mheshimiwa mbunge simu, akaongea na madaktari. Basi baada ya kumpeleka pale walimuingiza ICU. Baada ya kumuingiza ICU kwa muda mfupi tu, hakupata hata matibabu, wakatoa taarifa kwamba ameshafariki. Basi baadaye nikampigia simu mheshimiwa mbunge, basi akasema atatoa msaada kwa DO pale, na ndio taratibu za kuanza kuleta maiti zikafuata. Kwa hiyo tukauleta mwili mpaka hapa.